Mzuri bana.
Western kunasemaje huko?
Western wako tayari.
Wako tayari?
Ndio.
Wewe uko tayari?
Mimi niko tayari. Yeah.
Sasa bwana, tutaanza hivi, nikikukaribisha tunaanza kukaribisha hivi. Tunajua uchaguzi uliopita mwaka 2020 pia ulikuwa katika kinyang'anyiro, lakini baadaye kule mwisho ukatangaza kujitoa, ukasimamia ile NEC member ya Nairobi.
Ndio. Ndio.
Sasa safari hii uamuzi ule hakuna, safari hii ni mpaka mwisho debate.
Mpaka mwisho.
Hebu niambie kwa nini kwanza umeamua unataka kupigania urais kwa mara nyingine tena wa FKF?
Si, tunataka kurudisha mpira mashinani. Unaona kuna mashida mingi vile mpira inaendeshwa hapa nchini, kama vile uteuzi wa wachezaji kwa national team, members wa FKF wale wanacheza mashinani. Ulikuwa hapo awali umesikia member wa FKF anatoka Migori Youth. Hiyo ni team nilianza naye 2013 kama inacheza
Migori Youth, NSL.
NSL. Sasa hii ni timu kubwa inatoka tu Nyanza huko.
Ndio.
So tunataka to change radically the way football administration is supposed to be, it has to change vile inaendeshwa, kwa sababu Western na Nyanza ndio watu wengi hucheza mpira, lakini umeona mzizi wa mpira ni hapo Nyanza na Western, na umeona vile mpira saizi vile inaendeshwa, hata saizi hatujui kama election itafanyika kwa sababu kutoka with the FKF constitution lazima uweke hizi mikakati 6 months in advance, kwa sababu timu ya hii ofisi inaisha in February, eh?
Ndio kule unasema mzizi wa football.
And wale Nick na president wa kiongozi wa FKF na wale walichaguliwa nao wawezi ku stand kwa hizo positions tena, wanaweza kuenda kwa wafidha nini nyadhifa zingine kama NEC member ama branch chairman.
Nyadhifa nyingine.
Hawezi kusimamia tena president wa FKF kwa sababu constitution yetu ya FKF imesema you can only do, it's a maximum of two terms.
President.
Yes.
Lakini sasa ule mwaka wa 2017 uongozi huu wa FKF ulibadilisha ile katiba ya FKF.
Ndio naongea, that's what I'm talking about. Ili change hivyo.
Kwa hivyo si sawa, haitakiwi iwe vile.
Si inatakikana ukisha hata ya CAF hata ya FIFA, you only do two terms, but you can stand for another position, not ile ulisimamia hiyo awali kama ilikuwa president.
Ndio. Another position.
Sasa ukishamaliza two terms zako unaenda kwa NEC member ama branch chairman.
Okay.
Hiyo ndio rules za FKF constitution.
Katika ile sheria nimeipitia kipengee cha 37 cha katiba FKF, wanasema kwamba uchaguzi unatakiwa kufanyika miaka 4 baada ya uchaguzi uliopita, sio?
Ndio. Ndio.
Na uchaguzi uliopita ulifanyika tarehe 20 huko Oktoba.
Ndio.
Sasa kwa nini waziri ametangaza Februari na si Oktoba? Kuna na jamaa wanasema kwamba inatakiwa kwa Februari kwa sababu uongozi wa sasa ndio unataka kupeleka mbele.
Constitution ya FKF inasema lazima waweke hizi mikakati 6 months in advance. Hata election ya nchi ya siasa lazima kuna mikakati inawekwanga in advance. But tunataka kufanya hii uchaguzi lazima, kwa sababu kuna ofisi ya FKF, lazima waweke hizi considerations in good time. Eh? Ndio wajaweka kwa sababu I think the president is trying to buy time.
Hawajaweka kulingana
He knows that elections, it has to happen. There's no two way about it. Labda wanataka kwa sababu hata hizi madates watu wana throw around, they are neither here nor there. Eh? But ideally ukiingia kwa constitution ya FKF, hata wale wanasimama saa zingine wajui vile hiyo constitution iko. Inatakana before 6 months ameshaweka mikakati. Term yake
Saizi tuna miezi 4.
Yeah, imeisha.
Na si kuna lile baraza la kuendesha uchaguzi huu la kuanzisha mikakati kutoka zile nyadhifa za chini kisha tuende kwa members alafu mwisho
Mwisho sasa election ifanyike. Lazima itafanyika.
Na lile baraza la kufanya ule uchaguzi, tukisema hivyo halijaanzisha mikakati kulingana na wewe?
Najua wana buy time kwa sababu wanasema ati oh, wameleta AFCON. AFCON lazima itafanyika hata kama election itafanyika.
Sasa Tom,
Hiyo huwezi you cannot use AFCON as an advantage that mumeleta AFCON. Ati sasa election cannot happen so that you want to extend your term.
kwa hivyo
It cannot work. Yeah, hizo ziko kwa constitution. Term yako ikiisha, watu wengine, election must be done.
sasa kwa sasa nyinyi ambao mnawania, ambao mshatangaza kwamba mko debeni, wewe mwenyewe ukiwa mmoja wao, mshawasilisha yale mahitaji katika baraza la kufanya ule uchaguzi?
Tutazungumuza kwa sababu tuko na constitution. Wajua kuna wengine wamesimama na wajui vile FKF constitution iko.
Ndio.
Kuna constitution na unaona sahii kuna ofisi, leagues zinaendelea. Umeona marafiki yangu tena Aziz, member wa FKF, tena ako na voting rights kwa FKF, anajililia FKF vile anadhulumiwa.
Aziz.
So hizo ndio vitu tunataka kuchange, kwa sababu members must be given respect pale wanataka, kwa sababu committees za FKF lazima zifanye kazi. Huwezi kuwa kama team kama ya Aziz anakuja kulilia kwa TV wanadhulumiwa na yeye ni member wa FKF.
Haya, sasa ukiniambia katika kipengee hicho kakangu, sasa uongozi wa soka hapa nchini Kenya ni kama umekuwa na picha ile ya kupingwa sana, na hata wakati wa Sam Nyamweya wakati ule wake wa mwisho ikawa hivyo hivyo. Je, wewe uko tayari labda leo ukichaguliwa katika kuingia katika uongozi ambao watu wako negative na uongozi huo? Na je, kama uko tayari una vipengee gani vitatu unasema utakuja navyo ambao tutaboresha
Kurudisha mpira mashinani, kuchange administration ya FKF ili it can be working for the members, eh? Alafu tuweke tena funds zirudi kwa viwanja, kwa sababu lazima sasa tuende kwa counties, eh? Counties tuko nayo saizi 47 na unaona mpira saizi inachezwa kila mahali ma counties wamejenga ma stadiums, so lazima turudi kwa mashinani, mpira ianzie hapo.
Mashinani?
Alafu lazima we also attract sponsors. Kama nimechaguliwa, hii administration imekuwa na utilafu ya sponsors. Umeona hata kwa top tier league ikuwa na sponsor, eh?
Msimu uliopita ligi
League iliisha na hata pesa ilikuwa inatakana ipatiwe wale
walishinda, waliogopa, wadhamini waliogopa kwa sababu marufuku
walishinda ikuweko. Na najua marufuku ilikuwa, COVID ilikuwa, FKF ilikuwa na matatizo. President pia alikuwa anapigana na alleged corruption charges kwa kotini, which imeshaisha sasa. Lakini sasa inatakana wakuwe mstari mbele, kushow leadership, kwa sababu unaona vile mpira inaendeshwa watu, there are so much problems vile even selection of Harambee Stars is being done ni kama ni merchants wameingia kwa mpira, ni kufanya biashara na mpira.
na safari.
Hizo ndio vitu tunataka kuchange.
Harambee Stars juzi kule Urusi walipata sare 2-2 na timu kubwa ile ambayo ishawahi kuhost World Cup. Kikosi kilikuwa kiko fiti.
Tunataka ku congratulate coach hapo kwa sababu wameweka friendlies na unajua AFCON inawajia sahii, wako na enough time sahii kuprepare.
Kwa hivyo hiyo muda 2027 unaona tutakuwa tuko sawa kabisa.
4 years is enough time kuweka. Tuko sawa kwa sababu hii ilikuwa joint bid na kama Kenya haiwezi kufanya hizi infrastructure, kwa sababu ukienda Uganda, Namboole Stadium iko tayari. Ukienda Tanzania, ile stadium ya Simba yao ya Tanzania iko tayari.
Ya Simba ya Mkapa, ule uwanja wa Mkapa.
Hapa ndio structures tujaweka. Nimeona Ministry of Health, Ministry of Sports wameweka program sahii na wanajeshi waanze kutengeneza hizi ma stadium. So itachezwa Nairobi na Eldoret.
Eldoret.
Sasa hizo iwezi kuchange na kuna enough time, eh? Na pia wale watataka kushiriki kwa hizo competition kutoka sasa ni time iko, coach ako na all time na kazi inaanzia saa hizi, ndio.
Anaanzia saa hizi. Hasa pia kumetajwa uongozi wa FKF pia umetaja swala la kwamba ule upinzani dhidi yao pamoja na uhusiano mbaya na pia siasa chafu ndio kwamba zinatuondolea sisi wale wadhamini, kwa sababu tunakashifu kitu chetu alafu na bado tunataka kikue. Sasa je, wewe ukipata nafasi kama hiyo utafanya jambo gani ndio yani kuwe kuna hiyo picha ni nzuri ya kwamba ukitaja uongozi wa soka watu Wanakuja hawana tashwishi, hamvutani miongoni mwa nyinyi kwa nyinyi?
Ya, wajua serikali ndio biggest sponsor ya sports hapa nchini. Nikichaguliwa nitaweka uhusiano bora katika government na
Na FKF.
FKF. Ndio tunataka kuchange radically administration ya soka nchini, kwa sababu tuwezi kuwa tunaongelea kila saa iko mavurutano, problems kila saa, running of leagues. Unaona hata committees zile zilichaguliwa za FKF hazifanyi kazi. Ndio unaona hata wenzetu wanalia hapa, Leagues and Competition Committee is a one man show. Branches pia hawana mateams. So ukiona kama team inatoka kwetu kama hii ya Nyanza, hii Migori Youth, unaona vile wanatetea hapa, vile wanafanywa dhulma, ati yo fans wameingia kwa uwanja wajasikizwa, na kuna kwa FKF constitution kuna hizo committees lazima vipengele zifanye kazi.
Vipengele. Lakini pia katika FKF pia kuna kipengele labda kutoa adhabu alafu ndo watu washauriane, sio? Sasa limetaja swala juzi, tumeona Infantino rais wa FIFA amekwenda kuhudhuria mechi ile ya kombe lile la Afrika la klabu A teams, na uwanja ulifurika furifuri.
Ndio. La Afrika ya 8 teams. Yeah.
Hapa kwetu sasa hivi ni kama timu tatu nne.
Yeah.
Police FC pia wameongeza mashabiki, Shabana, FC Leopards na Gor Mahia.
Yeah.
Vilabu vingine mashabiki hawaonekani. Sasa wewe unadhani kitu gani kinasababisha hiyo, na tutarejesha vipi mashabiki uwanjani?
Kama vile nilichaguliwa kama NEC member Nyanza in 2013, pale nilikuwa natoka tulikuwa na teams kama ine. Tulikuwa na Sony Sugar, Muhoroni, tulikuwa na Muhoroni, tulikuwa na Agrochemicals, tulikuwa na Western Stima.
Muhoroni. Ndio.
And all these years tangu hao waingie walichaguliwa. Sasa tuko na teams tu mbili, Shabana na hii ilichenjiwa, hii nilipromote kama nilichaguliwa Muhoroni Youth.
Oh, ndio. Muhoroni.
Sasa pale watu wanacheza mpira wanadhulumiwa Western side, timu mbili ndio ziko kwa top tier league. Sasa huwezi kusema ni Gor Mahia ama nini. Ndio tunataka nikichaguliwa turudishe mpira mashinani, ndio watu wa own kwa counties waanza ku own hizi mateams kwa sababu hata mashule unajua wanacheza mpira, uliona wengi, uliona secondary schools
Na mashabiki ni wengi. Kwa hivyo hakuna mashabiki kwa sababu
kwa sababu hata league ya Premier League haina oomph, you know, it is just stagnant.
mvuto, haina nakshi.
Yeah, haina nakshi.
Na inadaiwa eti kwamba hii tunatakiwa, ni kweli kwamba hii ukabila katika soka labda inachangia hiyo.
Yeah. Ndio, eh? Na pia tukichaguliwa tutaweka players, nikichaguliwa nitaweka players welfare mbele, kwa sababu without players hakuna FKF. FKF inatakana kuwa regulator. It's supposed to be regulating football in the country. Isiingilie kwa hizi maneno ndogo ndogo.
Tatizo hili la baadhi ya vilabu wachezaji hawalipwi vizuri, najua si la FKF peke yake.
Ndio.
Sasa wewe kama kiongozi utaweka mikakati gani ya kuhakikisha maslahi ya wale wachezaji ni mazuri, upande wa mishahara ikiwemo kutoka hazina zenu, na wao na washauri vipi ndio wapate fedha?
Ya, kama sponsorship zetu kama tuko transparent, kwa sababu unaonanga hata hizi masharti wanaingia nazo za sponsorship haunanga clear picture, kwa sababu inatakana vilabu na wachezaji wajue kile iko kwa hiyo kandarasi. Na most of the time unasikia tu, oh, wamesign, wamesign, unaona tu wanasign na bado players welfare, bado wachezaji wanalia.
Mbona wana sign? Mbona wana sign? Wanaumia. Kwa hivyo
Na hapa tena tunafanya kila saa unasikia kuna CAF coaching. Hata juzi tumeona wanafanya coaching za coaches za CAF A, B licenses.
ndio.
Na bado tunatafuta makocha nje. Hawa tuna train wanaendanga wapi? Mbona wapatiwe chance? Ndio hizo ndio tunataka kuchange radically. We give our coaches chances for participating in coaching football in this country. We cannot keep on just running and bringing foreign coaches. Yet kwa mtandao tunaona tu wamefanya class A training, CAF A, CAF B.
Kwa hivyo moja ya mapendekezo yako, makocha kutoka hapa nchini kama Ghost Mulee mwaka 29 17 alitupeleka AFCON tena 19.
Yeah. Ndio. Ndio tuwapatie kama Ghost Mulee AFCON tena, tufanye players welfare, kama kuna sponsorship ikuwe transparent. Wachezaji lazima wajue, ndio kwa sababu hao ndio ma stakeholders.
Okay.
Sasa unaona kama vile FKF inakuwa constituted, ni watu 97 ndio wanapiga kura.
Unasikia watu watasema ati oh, tunaenda kusimama na wajui ni hawa delegates ni akina nani. Na unasikia branches pia wako na 47 people wanapiga kura na au mabranches hawana hata teams pale wanatokea.
Akina nani? 47.
Sasa hizo ndio vitu tunataka tu change, ndio mpira ianze mashinani, ndio players wakuwe na imani na wakuwe na nyadhifa, passion, ndio wachague wale wanaweza kutetea.
Je, wewe imani wa enjoy passion, Wewe unadhani mchezaji wa ligi kuu mshahara wa chini anatakiwa apewe kama pesa ngapi?
Kama 200,000 unasema kama sasa tunaenda kufanya AFCON sahii, si AFCON inakuja Kenya, Tanzania, Uganda, si winner wa hiyo player, winner wa AFCON, they will be paid $4.4 million.
Ah, itawezekana wapi hiyo?
Hiyo ndio prize money.
Ndio.
Uliona hata hii ligi imeanziwa Tanzania, hii ya A teams za Africa, ulikuwa umeona sponsorship ilikuwa shida, lakini wamefix amount of money which easy winners will take, and it's a good thing for Africa
Ya Afrika. Kwa
ku have such a league inaendelea.
mkondo huu mzuri tatujenga.
Yeah, that is a good nini gesture in Africa.
Lakini
But players are the biggest stakeholders kwa mpira.
sasa vilabu ambavyo mimi najua wachezaji wamekuja katika show, wamefungiwa nyumba, wake wamewakimbia.
Ndio. Yeah.
Wachezaji wengine walikuwa wanalipwa, wachezaji wengi idadi kubwa 30,000 kwa maisha haya Nairobi. Je, unaona vilabu kuna kitu gani hawafanyi pia wao wenyewe katika kutafuta? Manake tujifunze pia kutoka kwa kama klabu kama Yanga, klabu ya Mwananchi.
Ndio. Imeona imeanza mashinani, Yanga na Simba zilitoka wananchi, they own, na ziko, zinafanya they run like companies, unajua ziko company limited.
Wananchi wenyewe. Hapa tunakosea wapi? Upande wa vilabu tu, kando na FKF, upande wa vilabu wanakosea wapi?
Vilabu tuko na vilabu za kama Gor Mahia ni ina hata iko na wenyewe.
Okay.
Ukienda ya FC Leopards wako na wenyewe, lakini hizi mavilabu zinatakana zikuwe limited ndio they can attract sponsors.
Okay.
Sasa nikichaguliwa shares, yeah, kwa sababu macorporate wataki tu kudeal na vilabu kama Ohana Msingi, which if it doesn't have any corporate lineage, hiyo wataki kuweka pesa zao.
Shares yani binafsi.
So hizo ndio vitu tunataka ni change nikichaguliwa.
Na
Sasa kitu ya kwanza, players welfare, changing radically the way mpira is being run in this country, kwa sababu umeona utapeli imeingia, ni business. Wale wanachaguliwa kama watu wa mpira ni kuuza wachezaji. Hiyo ndio kazi wanafanya kubwa na FKF, and you can see it in selection ya Harambee Stars. Harambee Stars needs to be selecting players the whole country. Iwezi tu kucherry pick players za marafiki na
Mbona umelirudia sana hili kule Western, unaona mlitengwa?
si umeona hata kuna shida ya Firat, ako na shida ya hiyo Omala, eh? Watu wanasema Omala ni mzuri, lakini kocha anasema "Ah, hapana."
Benson Omala.
Sasa hizo ndio vitu lazima usawa ikuweko kwa running of football in this country.
Kwa hivyo ukipewa kazi Firata anatoka.
Hapana, sisemi ndio nimesema nikichaguliwa tuta change radically administration.
Tarekebisha.
Us as FKF, we are supposed to be regulators.
Ndio.
Eh? Na kuna committees, the way constitution is put in place, hizo ma committees zinatakana zifanye kazi. It cannot be one man show where mtu anatoka Nairobi, probably ni chairman wa leagues and competition, ndiye ana decide hata fate ya kina Migori Youth, na wanasikia wanalia, wajasikia unaenda SDT, yet kwa FKF tuko na hizi regulations, zile utaratibu zile zinatakana ifuatwe katika constitution yao.
Na je, sasa sikia. Je, uchaguzi utaratibu uliofuatwa katika kila Sawa. Sasa nakuuliza hivi. Je, uchaguzi wenyewe na watakuwa wanaofanya ule uchaguzi, mna imani nao? The board.
Hatujui vile kama uchaguzi itafanyika kwa sababu naona they are pulling back. Huwezi kujua itafanyika lini kwa sababu kuna uamuzi.
Lakini si kuna maamuzi.
Hata Minister of Sports has got no right to say ati date itakuwa hivi, kwa sababu kuna constitution ya FKF na utaratibu ya kufanya elections zimewekwa taratibu kwa constitution, vile inatakana hiyo ratiba.
Ndio. Naam.
Kama umeshafanya two terms, automatically lazima ofisi iko iwekwe taratibu za kufanya elections. Na unaona vile hakuna mtu anajua election itafanyika lini. Mara they are making it to be maybe April or maybe another month kwa sababu hii maneno ya AFCON.
Okay.
So it can't work like that.
Haya.
Ofisi mpya ikichaguliwa wataendelea na hii maneno ya AFCON.
Sawa.
Wasiweke kama AFCON ndio mtego ndio wasifanye election.
Haya, zuia hapo. Na pia wapo baadhi ya wale ambao wamejitokeza wanawania urais katika uchaguzi wa FKF. Hebu tuwasikie pia na mtazamo wao ni upi, wanayo imani kwamba uchaguzi utafanyika Februari ama kulingana na katiba. Tupatie wale wawaniaji, tuwasikilize nao mtazamo wao.
I intend to structure my manifesto on three pillars: the past, the present, and the future. For the past, I want us to start recognizing former players and former administrators. We cannot develop, we cannot move forward if we don't know where we've come from and if we don't take action about it. A lot of our sportsmen and women are languishing in abject poverty. When we come to the present, we have to change how we do things. We have to adapt good practice from all over the world, and we will structure our league, restructure all our leagues to be rewarding.
Kenya football is in shambles, and I feel like I have the prerequisites that are needed to get us to where we need to be. That's one of the reasons I'm running. I have the experience and I've run football academy, a very successful one. Within that football academy, I know Bobby comes there all the time. I have tournaments that I run, leagues. And so the academy that I run, I built facilities. Bobby has, I don't know if Bobby came there, but the infrastructure for the facilities there. But the point I'm trying to make is I have the experience. I also have the competence. Competence is very
Mchezaji wa zamani wa timu ilikuwa ni Gor Mahia, Owino Kempes yule ambaye hivi sasa ana akademia zake za soka Ulaya, lakini hapa nchini Kenya pia amekuja kufanya miradi mengine tofauti, na Hussein Mohamed ambaye pia ni mwanaharakati wa soka hapa nchini Kenya.
Ndio.
Je, unaona kwamba ni wakati wa kupata kiongozi tofauti hivi sasa ndio labda itabadilisha picha ya uongozi wa FKF?
Yeah, inataka uongozi tofauti na mimi ndio nimejitokezea. Kempes ni sawa, alicheza kwa Harambee Stars. Kurun academies na maneno ya FKF is a different ball game.
Tofauti.
Hussein pia amefanya hizi inaitwa tournaments, which is a good thing.
Ndio.
But running FKF administration nimekuwa lazima uende na rules, regulation na vile FKF constitution iko.
Wewe umekuwepo katika
So hizo ndio vitu tunataka to change radically.
Okay.
In other countries wamechagua hata players kama Cameroon,
Kina Samuel Eto'o, kina George Weah wakati huo kabla awe rais.
kina Eto'o, yeah. But also running football needs some skills, on how regulation, how you integrate with FIFA, CAF and all that. And the way nimesema lazima turudishe, si unaona hata hao wanasema kuna shida kwa hao wamesimama au tunasimama nao, wanasema kuna shida mahali kwa sababu wale tulichagua kwa mpira they don't have football at heart, ni watu wa kufanya biashara, yeah.
Kuna shida kwa uongozi. Aziz na Aziz ametaja swala la match fixing. Sijui kama wewe pia
Hiyo pia ninasimamia kama nimekuwa elected, match fixing imekuwa shida sana ulimwengu. It's been a big problem which inadhulumu hata mateams zile zinatoka mashinani na uliona vile hii NSL vile ilifanyika. There's a lot of problems in match fixing. We have to put regulations. Tunataka tuende kwa bunge waweke regulations zile sawa, kwa sababu hakuna kipengele cha penal code ya Kenya hapa ukishika hata mtu amefanya match fixing watatolewa tu jela. Sasa inatakana uzungumuzo iwekwe kwa wenyewe, iwekwe kwa bungeni, ndio hizo penal code, hizo vipengele ifuatilie, iwekwe very strict measures kumaliza maneno za match fixing.
Sasa pate wale wenyewe wale fuatiliwe waadhibiwe.
It's a big problem, na nikichaguliwa na hizo ndio vitu ndio nita eradicate.
Sasa Alila,
Hizo ni administrative issues.
tukizungumza sasa, tukimalizia, maanake muda wetu nao umeenda kasi sana, ilikuwa tunahitaji jisaa zima. Wewe una maanake ni wale members ndio wanapigia 97 members eh?
Ndio.
Una imani pale tuseme ushawishi wako kwa members wangapi?
Saizi tukipigia hesabu, tukishikana Western na Western pale tunatoka Nyanza, tutaongea tunawajua.
Nikikupigia hesabu sasa.
Hii ni mathematics ya BODMAS.
Ndio.
Kama ile bracket haiko utapata sum za ndani. Sasa lazima ndio waliweka hizo constitution hivi. Si Wakenya ndio wanapiga mpira, ndio wanapiga kura, ni members.
Ni members
FKF members ni Kenya Premier League, NSL, women football, 47 branches, 2 referees na players.
NSL football, Ndio.
Pale Kempesa anatokea ako na kura mbili tu, hizo za 2 players.
Okay. Ndio.
Sasa lazima tuzungumuze vile iko.
Sasa
Kama Wakenya walikuwa wanapiga kura, it could be a different issue. But sahii ni 97 people ndio wanapiga kura.
Napiga kura, okay.
Yeah, hizo delegates na members wa FKF.
Sawa sawa. Ni mwanzo huu na nitakaribisha wengine pia watangaze hoja zao na wewe pia tutafuatilia tena uchaguzi tu.
Ndio.
Lakini je, una imani uchaguzi utafanyika Februari? Hiyo ndo unataka hivyo wewe unavyotaka.
Ningeitaka hivyo, lakini sioni mikakati zimewekwa kwa sababu hiyo sasa ni president anajua yeye ndiye anaweza kuita AGM. Lazima AGM iitwe alafu waseme election inaweza kufanya.
Haya.
Na constitution ya FKF inampatia hizo powers. Lakini wale wanajua lazima tuwaambie members wa FKF wajue kwamba kama election date imefika lazima itafanyika.
Haya.
Yeah.
Sawa, tuamaliza. Hili ukitaka kulijibu utalijibu, usipotaka pia usilijibu. Kumetuma ujumbe jamaa anasema eti mbona aliambiwa, mbona aliitwa project wakati wa uchaguzi uliopita? Ilikuwa ni project ya mwananchi ama project ya nani?
Hakuna project tulikuwa tumeitwa. It was just my decision at that time. Kwa sababu hii complication ya vile watu wanapiga kura, hizi madelegate. Na kuna mtu kama ako kwa ofisi, he has a way of manipulating hizi madelegate.
Ulikuwa
Sasa ni hesabu. Wajua kama Wakenya wote ndio walikuwa wanapiga kura, ni is a different thing.
kwa hivyo okay.
But wale wanapiga kura ni members wa FKF.
Ama ingekuwa ni players.
Kama ingekuwa players ni kitu tofauti. So hakuna project kwa mpira. Hata wanasiasa wawezi kuingia waseme ati wata influence ni fulani ama mimi ninatoka kwa mrengo wa hii siasa.
Ni fulani fulani, kila mtu ajitetee.
Hapana, ni madelegate hao nimewataja.
Kwa hivyo round hii tukimalizia uko mpaka mwisho iwapo uchaguzi utafanyika.
Niko mpaka mwisho, mpaka uchaguzi ifanyike, na tutaongea, tutaagree na wale pia tunasimama nao, we agree, we put a common front.
Tom Alila wenzako
Pia wakuje pia watetee, waseme kile watafanya differently.
watetee.
Yeah.
Sawa. Asante sana bwana, huu ni mwanzo tu, kuna muda bado upo, tutakuja fanya mpaka debate za pamoja na kila mtu ajitetee.
Ndio.
Shukran kwa kutenga muda wako wa thamani kuja hapa bwana.
Asante sana.
Na pia tutaendelea kukutana viwanjani wakati wa mechi za ligi na ligi za NSL.
Asante.
Asante sana huyo.
Asante.